Wamehimizwa kutunza mito na bustani mbalimbali kutokana na uharibifu na utupaji wa taka ovyo kwenye mito hiyo. Haya yamesemwa na wanaharakati wa kulinda mazingira haswa mito walipokuwa wakishiriki kwenye usafishaji wa mto Mara kwenye mbuga ya wanyamapori ya Masai Mara. Kulingana nao, kumekosa namna ya kutupa taka ambazo baadaye zinaharibu mito na mazingira haswa kwenye mbuga za wanyamapori. Zoezi hilo liliendelezwa na kundi la Great Plains kwa ushirikiano na kundi la vijana la Malik kule Mara.
Talek Mara Youth Association is a non-profit making organization, and it is a youth-led organization from the age bracket of 12 to 35. We started this organization in the year 2019 as a way of giving back to our community. And that is why we have a slogan of answering the call. For example, today we are answering a conservation.
The challenge we're facing is because the sensitization of the population has actually gone down. And that's what we need to take up from this point moving forward to ensure that everyone is sensitized on the importance of keeping the space clean.
Zamani ilikuwa mzuri, ikakuwa kuja tena watu wakikuwa wengi, magari mingi wanatupa matakataka kwa njia, lakini leo wakati hiyo wa jamaa amekuja hii tuungane, tunaona na njia mzuri.
Shirika la The Standard limetia